Aliyekuwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Monduli kwa kipindi cha miaka mitatu kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, Isack Joseph amefanikiwa kutetea tena nafasi yake ya uwenyekiti kwa kura zote 23 za wajumbe wa baraza la madiwani wa halmashauri hiyo kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Itakumbukwa kwamba Agosti 18 mwaka huu, Isack Joseph maarufu kwa jina la Kadogo, aliyekuwa diwani wa kata ya Monduli mjini, alijiuzulu nafasi zake zote za uongozi ndani ya CHADEMA na kujiunga na CCM. Ramadhani Mvungi na taarifa ifuatayo.
Baada ya kuwania tena nafasi hiyo kupitia CCM na kupita bila kupingwa, hatimaye kikao cha baraza maalum la madiwani wa Monduli kilichoketi kwa ajili ya kumwapisha diwani huyo pamoja na kufanya uchaguzi wa mwenyekiti na makamu wake kikashuhudia Isack akijizolea kura zote za wajumbe halali 23.
Sasa naomba nimtangaze Mheshimiwa Isack Joseph Copriano kuwa mwenyekiti wa halmashauri kwa kipindi cha miaka miwili kwa kuanzia leo mpaka pale baraza litakapovunjwa.
Baada ya uchaguzi, mwenyekiti huyo mpya wa halmashauri ya Monduli amewahakikishia wananchi wa wilaya hiyo kwamba kupitia uwakilishi wa baraza analoliongoza kwa mara ya pili sasa, kusudi kubwa litakuwa ni utatuzi wa changamoto hususan migogoro ya ardhi inayoitafuna wilaya hiyo.
Nafikiri nimeapa. Na sasa nimerudi mwenyekiti niliyejaa kwenye kiti. Kwa sababu pembeni nikiangalia niko na DC, pembeni nikiangalia niko na mbunge, nitayumba wapi? Alafu nikiangalia juu niko na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndio amiri jeshi mkuu wa nchi yetu. Sitakuwa na uoga kuhakikisha tunasukuma na kupeleka kasi ya viwanda kama anavyoeleza kwenye sera yake juu ya nchi ya viwanda.
Mgombea wa CHADEMA katika nafasi ya uwenyekiti wa halmashauri ya Monduli, Rita Mona, ambaye ni diwani wa kata ya Kisongo, alijitoa kwenye uchaguzi huo.
Naamini sana awali alitokea kwenye chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA.
Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.
Imani ile ile ambayo